Haleluya. Nataka nichukue nafasi niwakaribishe nyote ambao mmekuja. Bwana awabariki sana sana, Bwana awabariki. Wageni wetu pia karibuni sana, Bwana awabariki sana. Tunapenda wageni na tunasikia vizuri tunapopata wageni hapa katika nyumba ya Mungu siku zote. Kwa hivyo karibuni sana, mjisikie kwa huru, kwa sababu hamko kwa yeyote, mko kwa Mungu aliye hai. Hapa ni mahali pake Bwana alitupatia tuwe tunakutana na yeye. Amen. Kwa hivyo karibuni sana. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Leo tuko na mambo machache ambayo tunataka kufanya. Naamini ya kwamba Bwana ataenda kutubariki. Nataka tuende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Nilisema ya kwamba nitakuwa na mafundisho ambayo nitafundisha kwenye ibada hii ambayo ni main service, kwa sababu tunataka kila mmoja wetu aweze kusikia na akiweza kuipata ikaweze kuleta kumsaidia katika maisha yake. Akiweza kusikia na kuipata. Unaweza kusikia neno la Mungu na ukakosa kulipokea, lakini ukisikia na kuipokea litaenda kuleta utofauti katika maisha yako. Na nataka niseme ya kwamba kila wakati ambapo tunasikia neno la Mungu huwa linatuweka katika kiwango kingine. Kuna kijana wangu mmoja alisema ya kwamba yeye anasoma kila wakati, anasoma kifungu kimoja cha maandiko. Akaniambia kuna mtu alimwambia ya kwamba kila wakati ambapo unasoma neno la Mungu siku zako zinaongezeka, na nikakubaliana na yeye. Haleluya, siku zake zinaongezeka. Ukitaka kuongeza siku za maisha yako, endelea na kusoma neno la Mungu. Endelea kuwa katika nyumba ya Mungu. Endelea kupatikana mahali ambapo neno la Mungu linahubiriwa, na utakuwa na siku nyingi za kuishi. Amen. Na kila kitu ambacho kimeandikwa kwa Biblia ni kizuri kwa mafundisho, ni kizuri cha mafundisho. Na kwa sababu ya hiyo tunajifundisha kila kitu bila kutofautisha. Kila kitu ambacho Bwana anatuongoza kufundishana, hicho tunafundishana kwa sababu kiliwekwa hapo kwa ajili yetu. Kwa hivyo nataka twende moja kwa moja, nataka tusome sehemu tatu za maandiko, kisha tutaweza kuendelea kutoka hapo. Kama umekuja na Biblia, nataka tuanze na kitabu cha Leviticus. Leviticus inaitwa ni mambo ya Walawi. Leviticus tukaweza kusoma kifungu cha 23 mstari wa 10. Kipitia hapo ukikutana na Proverbs weka kidole, tutasoma Proverbs 3, na ukipita tena tutaenda huko mbele tusome mstari mmoja katika Romans 11 kifungu cha 16, lakini nataka tuanze na Leviticus hapo kifungu cha 23 mstari wa 10. Leviticus, najua wengi wetu hawasomi hapo, lakini nataka tusome leo Leviticus, mambo ya Walawi, na tutaweza kusoma hizo sehemu zingine na tutaendelea na mafundisho ya siku hii ya leo. Kama umepapata, maandiko inasema, nena na wana wa Israeli uwaambie, hapo mtakapokuwa mmekwisha ingia hiyo nchi niwapayo, na kuyavuna mavuno yake, ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Ndipo mtakapomletea kuhani mganda wa malimbuko ya mavuno yenu. Nataka tusome hiyo sehemu nyingine. Tumesema tunasoma Old Testament kwanza, kisha tutasoma sehemu hiyo nyingine. Kwa hivyo fungua nami Proverbs 3 mstari wa 9 na wa 10 ndio tutasoma. Proverbs chapter 3 verse 10 na 11 na verse 9 na 10 Kisha tutaendelea kutoka hapo. Proverbs, Mithali 3:9 na 10. Maandiko inasema, mheshimu Bwana na mali yako, na pia mheshimu Bwana na malimbuko ya mazao yako yote. Acha nisome tena. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yote. Na 10 inasema, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi, na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Na hapo katika Warumi 11 mstari wa 16, Warumi 11 mstari wa 16 inasema, tena malimbuko yakiwa mtakatifu, kadhalika na donge yote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Wacha nirudie hiyo mstari wa Warumi 11:16. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge yote, na shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja. Tunaomba tunapoenda kusemezana kupitia kwa neno lako, kanene na maisha yetu, kanene na kila mmoja wetu, neno lako lilio hai mchana huu wa leo. Pokea sifa ni zako na utukufu ni wako leo na hata milele na milele. Katika jina la Yesu nimepata kuomba. Haleluya. Wale tulikuwa nao hapa siku nyingine nilisema nitakuwa na wakati wa kufundisha juu ya sadaka mbalimbali ambazo tunahitajika kushiriki ama kutoa katika nyumba ya Mungu, na pia zile ambazo hatutoi tukaweze kuelewa ni nini hasa Mungu alitaka kutoka kwetu tukaweze kushiriki. Na leo ninazungumza juu ya malimbuko, juu ya first, inaitwa first fruit offering, na kisha tutaendelea, nitazungumza pengine Jumapili inayokuja juu ya tithes ama mafungu. Tutazungumza pia juu ya thanksgiving offering, tutazungumza juu ya love offering, tutazungumza juu ya kupeana kwa ajili ya mahitaji ya wengine, tutazungumza juu ya kutoa kwa ajili ya kazi ya kanisa, na namba 7 tutazungumza juu ya Old Testament Levitical offering, zile zilikuwa burnt offering, meat offering, peace offering, sin offering na trespass offering. Hizo ndio vitu ambavyo Bwana akituwezesha katika ibada hii tutazungumza vile ambavyo tunavyoendelea. Leo nataka nizungumze juu ya malimbuko ama juu ya uzao wa kwanza, juu ya uzao wa kwanza. Ni kwa nini ambao sadaka hizi ambazo zilipeanwa katika Agano la Kale bado ni muhimu siku ya leo? Ni kwa sababu Mungu wetu hajabadilika, na hiyo maagizio ambao walikuwa wameagiziwa wana wa Israeli haikuwa ni yao peke yao. Ukisoma katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10 mstari wa 11, Paulo aliandika katika hiyo kifungu ya kwamba mambo yaliyotendeka hapo awali, yale tunasoma kama historia, yale tunasoma yalitendeka kwa wana wa Israeli, yalitendeka na yakaandikwa ili yawe ni mfano kwetu, na ni mambo ambayo yanatusaidia katika maisha yetu tunapoyashika vizuri na kuweza kuyafuata ili tukaweze kuyatimiza katika maisha yetu. Na akamwandikia Timotheo katika Timotheo wa pili 3:16 akamwambia mambo yote ambao yako katika Biblia Ni mambo mazuri ya kutufundisha na kutupelekea kupatia mwelekeo katika maisha yetu. Kwa hivyo sadaka hizi ambazo ziliotwaliwa hapo awali ni sadaka bado ni muhimu kwetu leo, na sadaka ambazo tunastahili kufuatilia na kuweza kuzitimiza katika maisha yetu. Malimbuko ni sehemu ya uzao wa kwanza katika kila kitu ambacho unavuna katika shamba yako. Kiwa umepanda mahindi na ifika wakati wa kuvuna, unastahili kutoa sehemu ya mavuno yako na kupeleka kanisani kwa mtumishi wa Mungu. Hivyo ndivyo maandiko inasema, unastahili kutoa sehemu ya hiyo mavuno ambao unavuna katika shamba yako na kupeleka katika nyumba ya Mungu na kuweza kuipeana kwa mtumishi wa Mungu ambaye ako mahali pale. Hiyo ndio maagizio ambao Mungu aliagizia wana wa Israeli wakaweze kufanya, na ilikuwa na sababu. Anasema ya kwamba tunapofanya namna hiyo tutaweza kupata baraka kutoka kwa Mungu. Hapo ndipo mahali ambapo tumesoma ya kwamba tunapofanya hiyo na kuitimiza, tutakuwa tunaweza kupata baraka juu ya maisha yetu. Kwa hivyo tunastahili kujua ya kwamba malimbuko ama first fruit ni sehemu ya kile ambacho unavuna kutoka katika shamba yako, iwe ni mahindi, iwe ni viazi, iwe ni chochote kile ambacho unavuna kutoka kwa shamba. Hivyo ndivyo Bwana aliwaagizia wana wa Israeli na anatuagizia sisi ambao tuko mahali hapa. Na kwa sababu ya kwamba sisi sote si wakulima na sisi sote sio watu ambao wanaishi mashambani, Bwana anataka kila mmoja ambaye ana mapato, ana mavuno fulani ambao unaweza kuvuna katika maisha yako ukaweze kuleta katika nyumba yake. Ukisoma maandiko utaona kila sehemu ya kwanza ile ambayo ni sehemu ya kwanza ya chochote kile ambacho Bwana anatenda katika maisha yetu, ana ile sehemu ya kwanza ikawe ni yake. Watoto ambao Bwana ametubariki nao, mtoto wa kwanza ni sehemu ya Bwana. Maandiko inasema mtoto wa kwanza ni mali ya Bwana. Yule mtoto anafungua tumbo katika maisha yako, anakuwa ni sehemu ya Bwana, anakuwa ni mtoto wa Mungu. Na hiyo tunaona hiyo desturi katika maandiko tukisoma Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza, tunaona Samueli akipelekwa katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikuwa ni mtoto wa kwanza na alipelekwa huko na akaachwa huko. Leo tunaweza kuwa hatuwezi kupeleka watoto wetu katika nyumba ya Bwana na kuacha kule, lakini watoto wote waliozaliwa Israeli walijulikana ya kwamba ni sehemu ya Bwana. Na sisi ambao tunaishi siku ya leo tuko na watoto ambao tulipata watoto wa kwanza, tuko na watoto ambao wamezaliwa katika nyumba zetu ambao ni watoto wa kwanza. Hao watoto wa kwanza ni mali ya Bwana. Unastahili kuelewa hivyo, unastahili kuona hivyo, na unastahili kuwa unawaombea mbele za Mungu kama ni mali yake, kama ni sehemu ya Bwana katika maisha yako, na kuwaona hivyo na kuwatunza hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni desturi ya Bwana, ni sehemu ya Bwana aliyoiweka. Chochote kile ambacho tumebarikiwa nacho cha kwanza ni sehemu ya Bwana. Je, mtoto wa kwanza utamfanya nini? Mtoto wa kwanza, kitu kimoja unaweza kufanya ni kumdedicate katika nyumba ya Bwana. Hiyo ni kitu kimoja unaweza kumfanya.
Jambo la pili ambao unaweza kufanya, kwa sababu ni mtoto wa kwanza, ni mtoto ambaye Bwana anasema ni mtoto wake. Jambo lingine ambao unaweza kufanya ni kwenda kumtwalia sadaka, iwe ile kazi ambao Bwana angefanya kupitia kwa yule mtoto akiwa nyumbani kwake, kama ile kazi ambao Samueli alifanya alipoenda katika nyumba ya Bwana. Unaweza kupeleka sadaka katika nyumba ya Bwana, ukaenda ukapeana kwa mtumishi wa Mungu aliye mahali hapo kama sadaka ya mtoto wa kwanza, kama sehemu ya kuredeem mtoto wa kwanza, awe pia anamtumikia Bwana, awe amtumikii Bwana. Hiyo sadaka ikawe inachukua nafasi ya huyo mtoto wa kwanza akaweze kutumika. Na ikienda hapo, maandiko inasema hivi, maandiko inasema pahali ambapo tumesoma hapo katika Warumi, maandiko inasema ya kwamba kama malimbuko yatakuwa matakatifu, hata yale mengine yatakuwa ni matakatifu. Na ninajua jambo hili, nimekuja kujua katika maisha yetu ya kwamba mtoto wa kwanza huwa ni muhimu sana, na Mungu huwa amemtayarisha. Hekima ya mtoto wa kwanza na mzigo wa mtoto wa kwanza huwa ni tofauti na wale watoto wengine. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu tayari analifuata neno lake halitimize. Mtoto wa kwanza anakuwa ni tofauti na anakuwa na influence kubwa katika familia. Kwa hivyo mtoto wa kwanza akishika laini mzuri, wale wengine wote wanashika laini mzuri, kwa sababu maandiko imesema hivi ya kwamba malimbuko yakiwa ni matakatifu, malimbuko yakiwa ni matakatifu, hata matawi hata mizizi pia inakuwa ni takatifu. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kuelewa kama uko na mtoto na ni mtoto wa kwanza, ujue utaweza kufanya nini juu ya yule mtoto. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa malimbuko ni matakatifu, ikiwa malimbuko ni matakatifu, hata ile sehemu nyingine inakuwa ni takatifu. Kwa hivyo njia moja ya kutunza familia ni kujua ya kwamba unatimiza matoleo ya malimbuko katika maisha yako. Jambo lingine ambalo ni muhimu kujua juu ya malimbuko, ni vizuri kuweza kuwa unaweza kutoa sehemu ya mshahara wako. Wewe ni mfanyikazi, sehemu ya kwanza ya mshahara wako ama mshahara wako wa kwanza unaweza kupeleka katika nyumba ya Mungu. Utaenda, unaenda unaipeana katika nyumba ya Mungu, inaenda kwa mtumishi wa Mungu, anaenda anaitumia na anakutamkia baraka. Mshahara wa kwanza inakaa kama ni ngumu, inakaa kama it is not proper. Umefanya kazi miaka siku 30 na haujafanya hapo mahali tena, haujapata mshahara tena, na maandiko inasema hiyo ni sehemu ya Bwana, hiyo ni malimbuko, peleka katika nyumba ya Bwana. Saa ingine mambo ya Mungu ni magumu, lakini ukiyatimiza unapona. Unapofanya namna hiyo, maandiko inasema kama malimbuko ni matakatifu, hata ile sehemu nyingine, hata ile sehemu ambayo unaenda kuvuna, hata ile sehemu ambayo imebaki inakuwa ni takatifu. Kwa hivyo unapotoa malimbuko ya mshahara wako, unajinyima na unaona unapeana, unasema hii ndiyo nitaleta, nimeleta kwa mtumishi wa Mungu kama malimbuko, ili mishahara yangu ikaweze kubarikiwa, ili mishahara yangu inayofuata ikaweze kubarikiwa. Basi Bwana naye anatimiza sehemu yake. Maandiko inasema mheshimu Bwana na mali yako, mheshimu Bwana na mazao ya shamba yako, mheshimu Bwana na malimbuko, na sehemu ya kwanza mheshimu Bwana, ndipo utakapobarikiwa. Maandiko inasema hivyo. Kwa hivyo kuna umuhimu kabisa wa kuweza kulitimiza hilo agano la Bwana.
Sehemu ya kwanza inatokana kutokana na shamba, inatoka shambani na inakuwa ni ya baraka. Jambo lingine ambao inaweza kutolewa sehemu ya kwanza ni uzao wa mifugo. Uko na ng'ombe zako zimezaa watoto, unaweza kutoa mtoto wa kwanza. Uko na kuku ambaye amevunja mayai, ametoa vifaranga, unaweza kutoa malimbuko kutoka kwa kila every increase in your life. Unastahili kutoa malimbuko, unastahili kutoa malimbuko ya mshahara. Ikiwa wewe ni mtenda biashara, unastahili pia kutoa malimbuko na ile profit ambayo unapata ya kwanza. Umenunua kabeji, umepeleka sokoni, na umepeleka sokoni na ukauza kabeji, umenunua shilingi 50 ukauza 70, ukauza shilingi 70, ile 20 ni mshahara ambao unaweza kwenda ukapeana malimbuko katika nyumba ya Bwana. Maandiko inasema tumheshimu na mapato yetu, tumheshimu na kile ambacho tunachopata. Na nataka niseme ya kwamba saa ingine maandiko inasema hivi katika Hosea 4 mstari wa 6 ya kwamba tunaangamia kwa kukosa ufahamu, tunateseka kwa sababu hatujatunza neno la Mungu, hatujaipokea neno la Mungu na kuitumia vile ambavyo inavyostahili, tukakosa kuona Bwana akitenda katika maisha yetu. Kutoa malimbuko si kwa sababu unatoa ufaidi kanisa, si kwa sababu unatoa uweze kuteseka katika maisha yako, si kwa sababu ya kwamba unaona kwamba ni kwa nini. Unajua shetani ana njia nyingi za kukamata watu wa Mungu hawafunge wasiweze kufanikiwa katika maisha yao. Watu wamejaa katika ulimwengu, na unakuta wale ambao ni wa sehemu ya nyumba ya Mungu ndio wanahangaishwa na vitu vidogo, na hao ndio ambao Bwana amewapatia neno lake, na watu wa ulimwengu wakitimiza lile neno wao wanafanikiwa, lakini wale katika nyumba ya Mungu shetani anawakamata, haistahili kupeana, hili ni jasho lako. Hapa wewe umetoa jasho sana, umeteseka sana ukilima, umeteseka sana ukifanya kazi. Kwa nini nimepeleke malimbuko badala ya kula na watoto wangu? Na kwa sababu ya hiyo shetani anakukamata, anakuhubiria, anakutoa katika baraka za Mungu. Na utalima shamba na utavuna na utakula na utamaliza na utapata mshahara na utakula, na unakuta ya kwamba umefanya kazi miaka mingi kabisa na una kitu ya kuonyesha. Umefanya biashara siku nyingi na una kitu ya kuonyesha. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu pengine ulikosa tu kumheshimu Bwana na mapato yako aliyekupatia hiyo kazi, aliyekupatia hiyo biashara. Na tunakuombea kila wakati, na tunakutana, tunakuja hapo na tunaombea biashara yako. Lakini je, malimbuko ya Bwana umetoa sehemu ya kwanza ya kumheshimu Bwana? Ulikumbuka Bwana ya kwamba ni yeye uliyemwomba akakupatia hiyo kazi. Umekumbuka Bwana kama ndio aliyofungua hiyo mlango ukapata kile ulicho nacho. Unakumbuka ya kwamba Bwana ndio alikupatia huyo mtoto wa kwanza wa mama wenzako wakilala wakilia usiku na mchana kwa sababu tumbo zao hazijafunguka. Umekumbuka Bwana ya kwamba ndiye alikupatia hiyo biashara, ukamlilia ukamwambia Bwana, ni lini nitapata kitu ya kufanya angalau nipate kitu cha kujisaidia na kusaidia watoto wangu. Haleluya, haleluya. Kipata unasema hata hii haitoshi bajeti yangu. Haleluya. Na mimi najua, si nilikuwa nafanya kazi, najua vile shetani anakamata watu na kuwa hata fungu la 10 huwezi toa. Haleluya. Kipata tu mshahara namna hii, madeni yanakuzunguka. Hata uko na list, tulikuwa tunaweka list ya madeni ile sehemu tunafanya. Haleluya, haleluya.
Una kalisi yako hapo, unasema hii ni ya Shylock fulani, hii ni ya kulipa chakula ya dukani, hii ni ya kulipa maji, hii ni ya bili ya maji, hii ni ya stima, hii ni ya mfanyikazi wa nyumbani wa mama. Na hapo hakuna sehemu ya Bwana, hakuna hata ile fungu la 10 haliko pale, haliko. Mmekamatwa na shetani kabisa. Anataka utumike 30 years, 40 years, utoke bila kitu. Haleluya, haleluya, utoke 40 years, 40 years. Unaamka, unaenda, unarudi, unaamka, unaenda, unarudi, unaamka na unapewa mshahara na messenger hapo, mtu ambaye ni wa mshahara wa 3, wa 1/3 ama quarter ya mshahara wako, unasikia kesho amejenga nyumba, unasikia kesho amenunua ng'ombe, unasikia kesho amenunua kagari, na wewe unauliza huyu anatoa pesa wapi? Unaanza kutafuta kama kuna mahali ambapo anaiba pesa hapo kwa kampuni. Hapana, sio hivyo. Haleluya, haleluya, sio hivyo. Naangalia vitabu unashangaa, unakuta hata ni kama anakudai. Haleluya. Na yeye anafanikiwa tu. Kwa sababu gani? Kifuata maandiko lazima yataleta baraka juu ya maisha yako. Haleluya, haleluya. Maandiko tu kuyatimiza. Kiwa ni malimbuko, jaza kikapu yako, peleka katika nyumba ya Mungu. Maandiko inasema wakati ambapo wana wa Israeli walikuwa wanapeleka katika nyumba ya Mungu, wakati mwingine walikuwa wanapeleka na wanakaa chini wanafurahia na mtumishi wa Mungu. Kama ni mbuzi imechinjwa pale, mtumishi wa Mungu anavunja paja pale ya mbuzi, anasema familia hii na ibarikiwe, mkono wa Mungu uwe juu yao, kuleta mazao na watoto na mbuzi katika boma. Haleluya, wakifurahi pamoja na yeye. Yule mwingine anakuja analeta waini pale, uzao wa kwanza, wanaburudika pale, wanafurahia uzao wa shambani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni Bwana amewawezesha. Haleluya, Bwana amewawezesha. Sione kama kile uko nacho kama ni nguvu zako, si nguvu zako. Kuna wanaume wana nguvu kukushinda na hawana hicho, si ni sawa? Kuna watu wana bidii kukushinda, kuna watu wana bidii. Nimeona mtu akichimba ile shimo ya chini, na siku moja nikachimba ile tunaita choo ama septic, unaona ile leba anaweka pale, unashangaa leba nyingi, mtu anateseka, anachoka, na mapato yake unakuta ni mapato madogo. Haleluya, haleluya. Na amechoka, amechoka kabisa, amechoka, amefanya kazi ngumu. Watu wanafanya kazi ngumu kushinda hiyo yako. Haleluya, haleluya. Mambo ni magumu wapendwa. Tulitegemee neno la Mungu, tulitegemee. Na njia moja ni kufanya kulingana na vile neno la Mungu linasema. Maandiko inasema ni vizuri kuweza kutenda neno la Mungu. Lazima tukaweze kutenda. Wakati ambapo tunamheshimu Bwana na mali yetu, tunapata baraka za Bwana. Bwana anaangalia. Anaangalia. Unajua siku hizi kuna mafundisho mengi. Kuna wengine wanasema hai, tunaishi katika siku za neema. Si ni sawa? Tunaishi katika siku za neema, nani ajui? Tunajua tu. Si ni sawa sawa? Tunaishi katika siku za neema, lakini neema haitunyimi kumshukuru Bwana kwa yale ambayo ametutendea, ama sivyo? Ama inatunyima? Nasema hapana, hii neema sasa, hii neema tunaishi nayo hii si ya kumshukuru Bwana, wacha Bwana atutendee sisi tukule. Si ni sawa sawa? Haisemi hivyo. Heshima ya kumheshimu Mungu haijabadilika, ilikuweko na bado iko. Kumheshimu Mungu, na anasema heshimu Mungu na mali yako. Kwa nini unaanza kujitafutia shida na kwanza kusema hiyo ilikuwa ni ya wana wa Israeli, sisi hatuishi Kanaani, tunaishi Tumba. Hiyo ilikuwa ni maandiko yao ya huko huko Kanaani. Hapana, ni ya heshima, ni ya heshima. Unajua lawyers wana elimu sana, wamesoma sana.
Wanajua kutofautisha the letter and the spirit. Neno ni ile ile moja, neno ni moja, lakini wanajua kuna hiyo neno na kuna ile roho iko nyuma ya hiyo neno. Roho ambayo iko katika neno nyuma ya malimbuko ni ya kumheshimu Bwana na kuweza kumshukuru. Hiyo ndiyo roho ambayo iko nyuma, na hiyo iko hata katika neema. Ikiwa wewe si wa shukurani, huwezi kumshukuru Mungu. Bwana amekuwezesha, umelima shamba yako, umepata mavuno, unakosa kumheshimu na malimbuko. Tumekuja hapa, tumekuombea, Bwana amefungua milango ya kazi, umepata kazi, na unakosa kumheshimu Bwana na malimbuko. Unasema hapana, nitaishiwa. Utaishiwa na nini? Utaishiwa na nini? Malimbuko kwani utakuwa unatoa kila mwezi? Si unatoa tu mara moja, ama sivyo? Malimbuko si ati kila Jumapili hapa unakuja na kikapu. Ulikuja nacho tu wakati ulianza kuvuna. Na ukija na mahindi naenda nyumbani nasema washa moto. Si imekuja kwa mtumishi wa Mungu. Na nauliza, naambia kama ni mtizo wako karibu, choma mahindi hapo, tunachoma hapo, tukikunywa na maji ya rangi hapo, tukisema Bwana hiyo shamba ibarikiwe na hiyo shamba ibarikiwe, na wageni wakipitia hapo tunawaambia leo tunakula malimbuko hapo. Haleluya. Na tunafurahia Bwana, tunafurahia Bwana. Niliishi kule sehemu za pwani, nikakuta hata wale wanalima Wagiriama siku ya mavuno ya kwanza, mashamba yao wanalima mahindi, lakini wanaweka siku moja ya kufungua, na wanakaa pale wakiwa wengi, na jiko linawashwa, moto unawashwa, na wanaleta ile pombe yao wanakunywa ya mnazi, wanafungua shamba pamoja wakichoma mahindi. Hiyo kagunia kazima kanachoma kanaishia pale, watu wakifurahia malimbuko. Haleluya, kifurahia malimbuko. Malimbuko hufurahiwa. Haleluya, nafurahisha sana. Mshahara wa kwanza hata mimi wakati niliopata, wakati huo nilikuwa sijaokoka, ningepeleka huo mshahara malimbuko katika nyumba ya Mungu. Lakini nakumbuka nikiwa na hiyo mshahara nikatembea mjini Nairobi nikijisikia nimekuwa mrefu kuliko watu wote. Niko na bahasha yangu. Haleluya, nimepata mshahara wa kwanza. Haleluya, kaenda mahali nikanunua katepu. Kulikuwa na tutepu tape ile ya kucheza CD siku hizi, zile tulikuwa tunacheza tu vitu. Hata sasa nilikuja nikambariki nayo. Haleluya. Kitambo hiyo miaka 38 iliyopita, miaka 40 na kitu iliyopita, nikaingia pale nikasema nipe hiyo, nikaletewa kwa mwinti. Nimesimama nimevaa suti ya kwanza. Haleluya. Na nikalipa cash mara moja, cash. Kaenda nyumbani nikibeba, tukawa tunaibisha na sauti kubwa kabisa. Haleluya, haleluya. Mshahara wa kwanza unafurahia. Haleluya, haleluya. Unafurahia. Lakini Bwana anasema hiyo mshahara wa kwanza ni sehemu yake. Haleluya, ni sehemu yake. Naenda unapeleka katika nyumba ya Bwana, unapeana. Haleluya, unapeana. Unasema hii ni malimbuko, ni sehemu ya kwanza. Umelima shamba, kabla hujaanza kukula hiyo mahindi hapo shambani, weka tu kikapu. Mtu Mungu hajapima, hiyo ni sadaka, hajapima mtu yeyote, si kama sehemu ya kumi. Anasema tu weka na upeleke. Haleluya. Wewe ndio mwenyewe utapima, pime kile kiwango ambacho Bwana atakuwezesha. Kileta gunia tutakula, kileta kikapu, kileta mahindi 10 tutakula. Haleluya. Na itakuwa umeleta kwa uaminifu. Kwa sababu gani? Kwa sababu maandiko inasema malimbuko ikija inakuwa ni takatifu, inakuwa ni takatifu. Na ikiwa ni takatifu, hata ile sehemu imebaki pale shambani inabaki sasa ikiwa ni takatifu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Kwa hivyo ni kwa nini tukaweze kutoa malimbuko katika miaka ama siku hizi tunaishi za neema? Ni kwa sababu ya ile lengo ambao Bwana alikuwa ameweka kwa ajili ya hiyo sehemu ya sadaka.
Jambo moja ambao alikuwa ameweka ni kwamba tunapofanya namna hiyo, maandiko inasema ya kwamba tunabarikiwa. Tunabarikiwa tunapotoa hiyo sehemu ya malimbuko, na sisi hatutaki kuachwa na baraka yoyote kutoka kwa Bwana. Kwa hivyo nataka Bwana atusaidie sisi ambao tuko mahali hapa, kila wakati ambapo tunapopata mavuno katika maisha yetu, tunapopata ongezeko katika maisha yetu, tukajua ya kwamba kuna baraka zinatokana na malimbuko, na tukapeleke malimbuko katika nyumba ya Mungu. Maandiko inasema malimbuko ni sehemu ya mtumishi wa Mungu. Haleluya! Tukapeleke kwa sababu ya zile baraka ambazo tunaenda kupata kupitia kwa kuweza kushiriki hiyo malimbuko, tutapata baraka. Hivyo ndivyo maandiko yamesema hapo katika Proverbs 3 mstari wa 10. Jambo lingine ambao ni muhimu sana kuelewa ni kwamba Bwana anasababisha kile kimebaki kiwe pia kimebarikiwa. Usiache, ukikosa kupeleka, hatujui kuna protection fulani ambao inakuwa pengine haitakuwa katika kile ambacho kimebaki hapo shambani. Kuna watu wamevuna chakula, wamelima kwa bidii, chakula imetoka shambani na imeenda imeliwa na wadudu. Si tumeshaona hivyo? Zingine zinaliwa hapo shambani, zingine unakuta wewe ndio ulilima, wengine wakaja na wakavuna. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo ni vizuri kukumbuka malimbuko ya Bwana na kwenda kutoa kwa uaminifu. Jambo lingine, maandiko inasema katika Kumbukumbu ya Torati 26 mstari wa 10 ya kwamba ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya ibada. Malimbuko ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya kumwabudu Mungu. Unapotoa malimbuko unamwabudu Mungu na hiyo sehemu ya malimbuko. Haleluya! Kwa hivyo kuna umuhimu sana ya kujifundisha kutoa malimbuko, malimbuko. Na ajabu ni kwamba malimbuko yanakosekana sana katika nyumba za wale watu ambao wameokoka. Kule kwingine, zile mainstream churches wanaelewa mambo ya malimbuko na wanatoa. Kwa hivyo tujifundisheni kuwa tunaweza kutoa malimbuko kila wakati, na Bwana ataenda kutubariki. Hiyo sehemu ya kwanza ya malimbuko ni muhimu sana. Na tujue jambo moja ya kwamba maandiko inasema ni sehemu ya mtumishi wa Mungu. Amen. Hiyo ndio nakulia hapo, na ikiwa ina kwa wingi ni vizuri. Taona hata mwili wangu unaanza kubadilika. Sawa sawa. Naweza kuwa niko hivi kwa sababu malimbuko hayakuji. Haleluya. Sasa yaanze kukuja, uone mtumishi wa Mungu vile anakaanga. Si ni sawa? Kiwa waaminifu, kesho kuku, kesho mayai, kesho sijui mbuzi, kesho si lazima mwili ukilishwa, si lazima utabadilika. Hata ukifunga utakuta bado kuna kitu kinabadilika hapo. Haleluya. Wale wanalima samaki nao walete samaki. Tunakula. Si ni sawa sawa? Na tunakula kulingana na nini? Na maandiko. Si kwamba ni tamaa, hapana. Si ni maandiko inasema hivyo. Na wewe unabarikiwa kwa sababu gani? Kwa sababu umetimiza ile yako. Si ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? Malimbuko ni muhimu. Kwa hivyo ukae ukikumbuka hivyo ya kwamba kila mapato ambao unapata unastahili kuwa mwaminifu na kuweza kushiriki na kutoa malimbuko sehemu ile ambao Bwana atakuwezesha, iwe ni kubwa. Kama uko na mtoto wa kwanza, wengi wetu tuna watoto wa kwanza, firstborns, ambao tuko na wao. Ni vizuri unajua kile ambacho hujui. Maandiko inasema Mungu aliignore wakati wetu wa ignorance, lakini sasa wakati unajua unaweza kufanya kitu, si ni sawa sawa? Kama unataka familia iendelee vizuri na unajua baba ama mama anabeba mzigo wa familia, sivyo?
Kuna baba anataka familia yake iwe na shida. Kama ni malimbuko tutaitoa tu, si ni sawa sawa? Familia iendelee mpaka mtoto wa mwisho kitinda mimba aendelee vizuri, wa katikati aendelee vizuri, kwa sababu ulimheshimu Mungu na malimbuko. Naenda unatafuta sehemu unaleta, unasema hii ni sehemu ambao ni kwa ajili ya mtoto wangu wa kwanza, nimeleta malimbuko katika nyumba ya Bwana. Na maandiko inasema unafurahia, si ni sawa sawa? Kwa sababu unashiriki kwenye ibada, unafurahia. Haleluya, unafurahia, unafurahia kwa sababu ya kwamba maandiko inasema kama ile malimbuko ni takatifu, hata ile sehemu nyingine imebaki ni nini? Takatifu, takatifu. Kwa hivyo ukitolea wa kwanza, wale wengine nao wanashiriki kwa baraka ambazo zinakuja kupitia yule mtoto wa kwanza. Na si kitu ngumu, ni kitu ya kujipanga, na unatafuta kitu kinafanana. Unajua mtoto ana dhamana kubwa, ama sivyo? Ana dhamana kubwa. Sio kuja na 50 unasema hii ni malimbuko ya mtoto wa kwanza. Umemthamini kidogo sana huyo mtoto wa kwanza, ama sivyo? Ama sivyo? Si tuseme ukweli? Hai, mtoto wa kwanza si wa 50. Si ni sawa sawa? Japokuwa ukileta, si unaleta kwa heshima na unamwabudu Mungu. Itapokelewa. Lakini sasa si tunafundishana mambo ya kutusaidia. Si ni sawa? Naenda unatafuta kitu kina thamana hata Mungu mwenyewe ajue. Sasa mtoto wa kwanza ni wa thamana kubwa. Si ni sawa sawa? Na sisemi hivyo kwa sababu mimi ndio nitapokea. Nasema hivyo usaidike. Si ni sawa sawa? Usaidike. Mthamini mtoto wako wa kwanza. Nakumbuka mtoto wetu wa kwanza tulitoa kitambo, ama sivyo? Ama sivyo mama? Ama hatukufanya? Unajua ndio unajua mambo mingi ya watoto. Mimi nafikiri tulitoa. Si ni sawa sawa? Kwa sehemu. Nafikiri ni kama ilikuwa 3,000 na ni miaka mingi sana ilipita. Nilifundishwa na sijui na nani. Si ni sawa sawa? Juu ya mtoto wa kwanza. Kitambo, kitambo. Miaka hadi ambapo 100 ilikuwa inanunua vitu vingi sana. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo tusipoteze baraka za Mungu kwa kutokujua. Si ni sawa sawa? Na hiyo ni sadaka muhimu kwa sababu kwanza ni ya kumheshimu Mungu. Kwa hivyo hakuna habari ya kwamba ni mambo ya agano ya kale. Si ni sawa sawa? Kumheshimu Mungu na kumshukuru kwa increase ambao ameleta katika maisha yako. Ikiwa ni mfanyikazi, siku ile kuongeza mshahara, ile sehemu umeongezwa kwa sababu ulitoa malimbuko, unaenda unapeleka. Si ni sawa sawa? Unapeleka, unapeleka, unapeleka. Mungu wetu anataka aheshimiwe, naenda unapeana. Na ajabu, naona mambo yanaanza kubadilika kwa familia. Ni mimi mtoto wangu wa kwanza simwombei kama wale wengine. Si ni sawa? Nikianza kumwombea wa kwanza, hai, sinampeana kabisa kwa sababu si ni mtoto wa Mungu. Ambia Mungu sasa, si unajua huyu ni mtoto wako, mtoto wa kwanza ni sehemu yako, ni mtoto wako, mtunze, mjue zaidi kuliko vile ninamjua na umwangalie akiwa huko aliko. Si ni sawa sawa? Ambia hii ni mbegu yako, hii ni mtoto wako. Wale wengine naombea ni watoto wangu. Si ni sawa sawa? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni malimbuko. Malimbuko, malimbuko. First fruit, first fruit ya tumbo, first fruit ya uzao, first fruit ya kazi ya mikono yako, first fruit ya shamba yako, first fruit ya maisha yako, first fruit ya kila kitu. Hata maandiko inasema sisi ni first fruit ya wokovu, sisi ambao tumeokoka, first fruit ya ufufuo. Paulo aliandika akasema ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndio first fruit ya ufufuo. Si ni sawa sawa? Kwa hiyo first fruit, malimbuko yako katika kila sehemu ya maandiko, Agano la Kale na Agano Jipya, malimbuko yako. Kwa hivyo timiza na Bwana ataenda kukubariki. Sawa sawa, kwa sababu ni sehemu ya ibada, ni sehemu ya sadaka ambazo tunastahili kushiriki katika maisha yetu. Si ni sawa sawa? Na tujifundishe kumshukuru Mungu Kwa kila njia. Nataka tukaweze kuinamisha vichwa vyetu, tunataka tuombe. Wewe ambao uko hapa, sijui kama umesikia neno namna gani, kama umesikia likikuhudumia ama limekufunulia kitu ambacho ulikuwa haujui ama ulikuwa umesahau. Nataka nione tu kwa mkono kabla sija kwenda kuomba ya kwamba umesikia neno na umesikia kwamba kuna mahali ambapo unastahili kushiriki. Nataka nione tu kwa mkono nikienda kuomba. Baba, ninakushukuru na kusema ni asante kwa hii mikono ambayo imeinuliwa katika nyumba yako kupitia kwa mafundisho haya ambao umenena na maisha yetu. Ninaomba Mungu wetu na Baba yetu ukaweze kutusamehe kule ambako hatujashiriki kwa kutokujua.